Hivi nikuulize, ulikuwa na maana gani kuweza kumleta Ana pale karibu kabisa na Melinda? Wewe kweli unataka kumlinda Melinda? Unajua Ana bado ni mjinga. Kichwa chake kinavyofikiria, anaweza hata kamzuru Melinda. Tafadhali, hatutaki kuwa karibu na Ana. Wewe kama ni rafiki yako, kaa naye nyumbani kwako. Hatujakataza wewe kuweza kuwa na huyo rafiki yako. Lakini kwa wivu aliokuwa nayo, hatuwezi kukubali kabisa kuwa karibu na sisi, kwa sababu maisha yake yako chini. Unategemea tafurahi sisi kuendelea na kazi na maisha yetu kuendelea? Kusema la ukweli, Kibiriti Ngoma, mimi sikujua hata Ana amefikaje pale. Nimeshangaa tu nimemkuta Ana. Mimi kwanza nilikuwa najua kabisa ameenda kufuatilia masuala ya kazi, ameenda kuangalia biashara yake, manake aliacha huko biashara. Wala hajui kunaendeleaje. Alimwajiri kijana kama bosi wakati yeye mwenyewe hana kazi. Sikujua kabisa. Unafikiri kweli ningeweza kumruhusu akaja eti aongee na bosi Melinda? Hapana. Kama ni hivyo mnavyonifikiria, jamani, naombeni mnisamee. Sina roho mbaya ya hivyo. Ndo hivyo, mwambie kabisa akae mbali na sisi. Nisije nikatoka huko nikaja nikampasua. Manake mimi na yeye damu zetu haziendani kabisa, na analijua hilo. Yeye aliamua kuchagua maisha ya shida. Mwache aishi katika shida, kwa sababu sisi hatukumtuma. Alijaribia kazi yake mwenyewe. Alikuwepo ni bosi mzuri tu, anafanya kazi zake na anaingiza pesa ya kutosha. Kilichomfanya akafanya mambo yote yale meusi ni nani? Hakuna mtu aliyemtuma. Hatuwezi kumwonea huruma kwa majanga aliyojitafutia mwenyewe. Na kuelewa kwa kweli, kwa sababu hata mimi mwenyewe nimeshaona mzigo nilioubeba utakuja kuniletea matatizo. Hata nikimwambia nini Ana hawezi kunisikiliza. Sijui ni au marijuana anayovuta ama sijui ni kitu gani. Yaani nachanganyikiwa kwa kweli. Wakati mwingine najiuliza kwa nini kwanza nilibeba huu msalaba. Ningemwacha akaenda nyumbani kwao, huko ambapo atakutana na ndugu zake wakaweza kumsaidia. Lakini ndugu zangu, nisameheni. Jana Ana amejua kunitia aibu, kwa sababu hata nauli hatukuwa nayo. Hivi unaweza kuamini nilitembea? Pole. Sasa si ungesema, tungekupatia. Kwani shida ilikuwa iko wapi? Mimi nilikasirika tu yale maneno ambayo alikuwa anayatupa Ana, na nilitaka hata nimpasue vibao. Kama sio Melinda, ningerusha mkono. Lakini wewe ungesema kwamba una nauli, tungekusaidia hata nauli ya kwenda. Ningewezaje kusema Kibiriti Ngoma wakati nilikuwa naona mambo yameshakuwa tafrani pale?
Ni kama niliwahi kukuona katika duka la vipodozi la mrembo ambaye anaitwa Mia.
Hata mimi kama nakukumbuka hivi. Nakumbuka yani nywele zako nilivyoziona zilivyo kama tuta matatu. Maandazi tunayaita. Nikakumbuka nilikuona. Ulikuwa unasemaje? Shikamoo mzee wangu.
Marahaba, lakini bado sijafikia uzee wa hivyo. Ulikuwa umekuja kula chakula, tunaweza kupata wote chakula kwa sababu hata mimi niko hapa kwa ajili ya kuweza kupata chakula cha mchana. Unaonaje wazo langu?
Jamani, mimi nimekuja kuchukua chipsi kavu hapa na vimishikaki viwili alafu niondoke nikale. Sasa mzee wangu unaponiambia kwamba eti nije nikae hapa tuweze kula, mimi hiyo pesa ya kukaa hapa na kula naitoa wapi? Alafu mimi nimeachwa kwenye duka la watu kule nikafungue. Wewe unataka nije nifukuzwe kazi mzee wangu? Eh? Au mzee wangu unafikiri pale tulienda kufanya mapambo? Eti baba.
Kwani kula kunachukua dakika ngapi? Sio dakika nyingi sana. Mimi nitakununulia chakula na hizo chips kavu pia, kama utakutaka na mishikaki yako utachukua pia, utaenda nazo. Lakini mimi nimekuona ni msichana mrembo, nilitaka niweze kuzungumza na wewe mawili matatu, lakini pia si unajua uko hapa mjini. Sisi mjini tumekuja muda mrefu, tunafahamiana na watu wengi, na ni rahisi hata wewe kuweza kupata kazi nyingine kama pale unapaona sio sahihi. Mimi nitakusaidia, utapata kazi ya maana.
Kazi ya maana babangu ipi naweza kupata mimi? Mbona unanidanganya babangu? Mimi hata kusoma sijasoma, unaniona mimi ngumbaru mzee. Yaani hata uko shule kwenyewe wala sijawahi kufika. Niliishia darasa la saba. Darasa la saba iliyochuchuka hivi. Mzee wangu, hebu niambie ukweli. Wewe unachotaka mimi nipate kazi ama wewe uko na biashara zako? Wewe niambie ukweli tu mimi nijue. Maanake habari ya kukaa hapa na kuanza kuzunguka mbuyu mimi sitaki.
Wewe ni mtu mzima bwana, utaka umesha nielewa kitu ambacho ninachokitaka. Sasa kuna shida gani mimi na wewe tukikaa chini na kuweza kuzungumza? Na kwa ile haitachukua muda mrefu. Nitakuendesha mimi, niko na pikipiki na nitakurudisha hapo dukana. Hautachelewa wala hautofukuzwa kazi. Lakini mimi pia nakwambia kwamba nafahamiana na watu wengi, nitakupatia kazi ya maana kabisa. Haijalishi umesoma nini hapa mjini, lakini kinachojalisha ni kwamba unamfahamu nani. Kwa hiyo ndo wasiwasi, twende ukale.
Yaani nakutana tena na wewe mwanamke uliyenyorodoka.
Nakutana na wewe, hebu niambie mwanamke, unataka kitu gani? Umenifuata bado unataka kazi na masweta uliovaa. Ni kazi gani ambayo unaweza kufanya wewe? Unaumwa kifua? Unatetemeka baridi? Kuna baridi? Mbona umevaa sweta la ajabu namna hiyo? Ama kweli maisha yanabadilika. Huko ulikotoka kunaonekana kabisa ukutoka vizuri, na ndio maana uko hivi ulivyo. Mtu ambaye alikuwa na cheo kikubwa leo hii anaweza kuwaje yuko kama nyungunyungu?
Nakubaliana na yote ambayo unasema, lakini niko mbele yako tena kukupa ofa ile ile ambayo niliyokuambia. Mimi nafahamu vizuri kampuni ya kina Binaa na nafahamu namna gani ambavyo wanafanya kazi na nani ambao wanafanya nao kazi. Najua unatamani kuweza kushika nafasi kama walizokuwa kina Binaa. Sasa nilikuwa nakuomba uweze kuniajiri mimi, na ninakuambia hautojutia, kwa sababu licha tu ya wewe kuwa mtu wangu, lakini bado pia nitakuletea wawekezaji ambao watawekeza katika kampuni yako na itakuwa kuliko ya kina Binaa,
Hicho unachokiongea unakimaanisha ama unaongea kwa sababu hauna kazi? Eh? Unataka niweze kukupatia kazi na kisha uanze kuniletea mambo mauzauza? Kwa sababu nawajua nyinyi wasichana nyinyi msiokuwa na adabu. Nitakuajiri hapa na baadaye hakuna chochote utakachokifanya. Takuwa nakulipa mshahara wa bure na hakuna chochote ambacho unachokiingiza katika kampuni. Kwa sababu kama ulikuwa ni mzuri na ulikuwa unajua kuongea na watu wote hao, kuna kampuni ngapi? Mbona ukwenda umeamua kuja hapa kwenye kampuni yangu na kung'ang'ania hapa?
kwa sababu nimeona wewe una ujasiri kuliko watu wengine waliokuwa nao, na mimi niko tayari kabisa kuweza kuiangusha kampuni ya kina Binaa na kuweza kuipaisha kampuni yako. Hujui ni kwa kiasi gani ile kampuni inavyowatreat wafanyakazi, na mimi ni mmoja wa zao ambalo walilitengeneza na wameamua kuliboromoa, lakini nitawaboromoa wao. Tafadhali, maneno ninayoyasema ninamaanisha. Watu ninao na watu wananifahamu na jina nililitengeneza. Unaweza ukatafuta taarifa zangu mimi Ana kama uniamini, na utapata taarifa zangu zote.
Yaani nimekusubiri wewe, hivi Mage una shida gani? Nimekusubiri kiasi kwamba mpaka njaa yenyewe imetulia. Ulikuwepo wapi ndugu yangu? Yaani wewe nikiachwa na wewe hapa ni kama vile unajua huku mjini. Umekuwa na mambo mengi huku mjini baada ya kufika. Ni huo wanja tu unaojipaka na hiyo lipustiki au kuna mambo mengine? Na kama una mwanaume Mage, niambie, mimi sio mtoto mdogo. Ni angalau niwe najua basi hapa nitafute hata kitu cha kupoza njaa mpaka pale utakaporejea. Maanake sio kwa njia hii.
Mdogo wangu, na kulalamika mwenyewe, unapenda kulalamika kama kitu gani? Huoni hapo nimekuletea chips na mishikaki mingapi? Minne. Dada yako si alitoa chips na mishikaki miwili, mimi nimekuongezea miwili. Sasa wewe ufurahi kabisa, yani mimi nimeenda kufuatia chakula. Mdogo wangu, mimi hata kukuficha mambo siwezi. Lazima nikwambie ukweli. Nilivyotoka hapa kwenda kufuata chips, mimi nimefika pale vizuri. Nikasimama nikawa nimeagiza chipsi zangu. Akatokea ule maromboso, akaja akaniambia kwamba oh, mimi nataka nikununulie chakula. Ningekataaje sasa?
Maromoso ndo nani tena aliyekununulia wewe chakula? Unakula vyakula vya watu huku mjini. Mjini hakuna vya bure Mage. Utakuja kunia na tushindwe kukusaidia. Hebu niambie, ni matatizo gani tena umeenda kujinunulia? Maanake huyu aliyekununulia chakula, maana yake hajakupa chakula cha bure. Kuna vitu vyake ambavyo atakuja kuvichukua. Je, uko tayari kuweza kumpatia vitu ambavyo atakavyokuja kukudai baadaye?
Mdogo wangu, nadhani umenisahau. Mira, umenisahau haraka sana. Mimi sio wa hivyo. Kitu gani alichokiweka? Yaani kwa chakula alichonunulia mwenyewe kwa kujipendekeza, alafu mimi eti ndo useme kwamba eti kuna kitu kakiweka? Yaani hapa hela aliyonipa 100 nimeiweka kibindoni. Na chakula nitakula, na mbwikinyo mwenyewe ni yule ambaye anamfundishaga Damia sijui kwenye somo la vipodozi, sijui anafundishana vitu gani. Kaja mwenyewe kajipendekeza, kajibaraguza pale, mimi niko nitakula mpaka nakwambia utosi utoboke, na hakuna chochote atakachokipata.
Shauri yako Mage, kwa sababu wewe ukishamwoga mambo yako hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kukusitisha. Wewe endelea. Mimi nakuambia watu wa mjini sio kama wale watu wa kijijini ulikuwa unachezea. Shauri yako.
Yaani polisi unaniita kwa sababu ya kaka Kuona. Kaka Kuona nimekuibia kuchukua na mahusiano naye tokea tulipoachana katika swala la kifamilia. Kwa hiyo ukiniambia kwamba mimi kaka Kuona alikuwa ni mhalifu, tena mimi naweza nikasema hata nenda kafukua maiti yake nyonga huko kaburini mpaka ielewi. Anawezekana kweli mtu ambaye aliamua kuidhulumu familia yake na kuamua kujitenga kusema kwamba hataki kabisa mahusiano na sisi. Wewe unategemea ni vitu gani ambavyo anaweza kuvifanya?
Maana yake anaweza kufanya vitu vibaya zaidi.
Tulikuwa tunahitaji kujua tu ni watu gani ambao walikuwa karibu sana na kaka Kuona, kwa sababu ni lazima tuweze kulitambua hili. Mambo aliyoyafanya hapa mjini ni mambo ya kutisha. Anaonekana kabisa aliua watu. Kuna familia ambayo aliiua ya mwanadada mmoja ambaye anaitwa Grace. Bado tunafuatilia huo mkasa, na huyo Grace baadaye wakaja wakashirikiana katika masuala ya hospitali, kwa sababu hizo dokumenti zilisainiwa na wote. Sasa tulikuwa tunamtafuta Grace atumuone na kaka Kuona tayari ameshafariki. Tulikuwa kama tunaomba kama nyinyi ndugu mnafahamiana na watu wake wengine wa karibu zaidi.
Yaani afande, sijui nitakwambia kitu gani uweze kunielewa. Hivi unajua wewe ulishaondoka Kalas. Hukutaka kushirikiana na ndugu zako tokea ulivyokuwa kijana mdogo mbichi ambaye hujapata maisha vizuri. Yaani umeuza mali ambazo ulizokuwa nazo na kisha ukaamua kukimbia kurudi huku mjini. Sasa sisi tunawezaje kufahamu? Ngauliza watu wa mjini, majirani zake labda walikuwa wanafahamiana huko, au mkachunguze katika nyumba yake. Sisi tumewakabidhi kila kitu, hatukutaka chochote. Bado huko hamjaona chochote.
Hakuna chochote tulichokiona, lakini chini kulionekana kama kuna watu ambao walikuwa wamefichwa, kwa sababu chini ya ile nyumba kuna kama andaki. Licha ya hivyo, kuna vitu vya ajabu ajabu, kama mtu alikuwa ni mshirikina. Kuna imani ambazo mimi sielewi. Ndio maana tumekuwa tukijaribu kuweza kuuliza watu ambao walikuwa na uhusiano ambao na kaka Kuona. Samahani sana kama tumekusumbua, lakini iwapo ukifahamu kitu chochote usiache kulitaarifu jeshi la polisi.
Mama, unajua nilikuwa nimekaa kule kwa mama la mama, nikawaza, nikaangalia lile jumba ambalo nataka kuliuza. Unajua kuna vitu vingine ambavyo hata ukichukua mama la mama hawezi kujua kama hivyo vitu vilikuwa kule. Nikaona ya nini niweze kukaa navyo kichwani, nije nikuulize mama yangu, hivi mama, unaonaje tukachukua baadhi ya vitu katika lile jumba la mama la mama, kwa sababu sasa hivi ameniachia, ameenda mjini kwenda kushughulikia sijui maswala ya kaka yake alikufa huko, na huyo kaka yake mwenyewe huwezi amini eti amewagaia nyumba mapolisi. Kwa nini asingenigaia mimi?
Hivi we mtoto, unajua ni kiasi gani ambavyo mimi nimeshakiepuka hiko kifungo? Unajua ni kiasi gani? Yaani unakuja kuniambia kwamba mimi nikauze vitu vilivyoko ndani kwa mwanamke wa watu nikapate kuviuza. Umechoka kabisa kuniona mama yako, Kwa sababu najua atakapokuja, nyinyi mna mapenzi, atakuja kunikamata mimi mzoba mzoba na kunipeleka huko polisi. Unaniona mimi hapa mamako naweza kukaa magereza sasa hivi? Hiyo baridi inavyopiga huko magereza, unataka iniue? Unataka nife na kifaduro? Unataka nife na kifaduro?
Basi mama, mi nilikuwa nimekuja kuambia nikidhani kwamba labda unataka pesa za haraka haraka. Mama, unataka namna ya kumaliza madeni, lakini unaonekana mamangu hautaki hiyo namna ya kumaliza madeni. Sasa wacha tuachane nayo, mi nirudi huko kwa mama la mama nikapate kuangalia ustaarabu, labda nikibembeleza hiyo nyumba ambayo alitaka kuwapatia polisi akanipatia mimi, naweza kufanya mawili matatu nikaenda huko mjini. Unaweza ukaja mjini mama na wewe kusafisha macho, manake hujawahi kutoka hapa kijijini, umegandamia hapa hapa kama vile bamia.
Tena wakati mwingine ukiwa unanieleza vitu vya namna hiyo, ushike adabu yako, kwa sababu mimi sio mhalifu mwenzako. Kama unataka kujiunga na kikundi cha uhalifu, nenda na ujue utakapokamatwa, utakapofungwa, mimi sitoshiriki kabisa hata kuja kukuletea chai, kwa sababu unaniona nina pepo punda nikikaribia masuala ya magereza. Utakaa huko mpaka utoboke utosi na ufie huko. Ngoro hii wewe unapenda vitu vya bure hivi wewe. Lakini kwa nini umeniweka hapa kama kambale mbichi? Yaani nimekaa hapa nimesimama na kusubiria tu wewe. Una shida gani lakini? Aya, mbona umekuja kama ulivyoondoka? Sasa hata chochote kitu ulichokibeba kiko wapi? Hivi unafikiri kwamba babangu nilivyompanga pale na huyo dadangu wataweza kweli kukupokea hata chochote kitu hauna? Mbona unaniuzi wewe mwanaume wakati umeniambia umenipenda sana? Jamani, mtu uliyempenda sana si unamgharamia hata kwa kisukari kidogo.
Yaani mpenzi wako anafika, badala ya kumuuliza vipi, huko umechelewea wapi, labda ulipata na matatizo na nini, unaanza kwa kunigombeza. Kweli hiyo ndoa yenyewe itafanyika kweli? Tutaweza kuishi pamoja? Mimi ni mwanaume bwana, hebu kuwa na aibu na adabu kidogo. Nisamehe sana, najua nimekuweka hapa, lakini haikuwa dhamira yangu. Tuliongea nikakwambia kwamba nitakwenda kutafuta kazi.
Kwa mwenye kazi ndiko alikonichelewesha. Alafu swala la sukari, wewe unajuaje kama nataka niwapatie wazazi wako pesa?
Nisamee mpenzi, hapo kwenye pesa atafurahi zaidi. Tena babangu kama namuona, atazipiga kibindoni hapo na hatutomuona. Kwa jeuri akishakuwa nayo akiwa na pesa, kwa kweli hatutomuona. Hebu twende basi huku anakusubiri. Unajua ni wewe tu ndio ulikuwa unasubiriwa. Mkurugenzi wangu, la Azizi Nyongo mkaliaini, baba mwenye mbavu zake nene. Yaani safari hii kama mwanaume mbona nimepata. Unanionaje na mimi? Napendeza eh? Na kuvutia eh?
Sawa, lakini kwa wakati mwingine hebu angalia maneno ambayo ya kuongea na mimi, kwa sababu kidogo ni gairi niweze kurejea kwenda nyumbani. Haya, tunaweza kwenda, na natumai huko umeshamseti baba yako. Sitaki kabisa aanze kuniambia maneno mengi ambayo hayana mpangilio. Utakuwa umemwambia kwamba leo tunaenda kuonana tu na kusalimiana, kujuliana hali. Siku ya mahari itakuwepo ni siku nyingine. Nitakuja na familia yangu kutoka kijijini kwetu.
Usijali jambo lolote, mimi tayari nishawapanga. Nimwambia kabisa unakuja kusalimia. Unaenda kupita yani wakapate kukusainisha kama kweli unafaa ama bado hufai. Lakini mi naona unafaa na umenipendeza mimi, na tutaendelea na kila kitu mimi pamoja na wewe. Kama nakumbuka nilikwambia kwamba sitaki kukuona tena hapa, na nilikushukuru kwa masomo ulionifundisha na kama na pesa yako nilishakupatia. Sasa sijui leo umekuja hapa kufanya nini tena Mwalimu Arthur? Bado unanidai ama ni kitu gani kingine unachokihitaji dukani kwangu?
Ina maana kama nilikuwa napita karibu na hili duka siruhusiwi hata kusalimia kwa sababu tulivunja mkataba. Mbona umekuwa mtu mbaya namna hiyo? Ina maana ulikuwa unahitaji huduma yangu na huna ubinadamu kabisa. Pesa sio kila kitu. Hujui ni nani atakaye kufaa kesho yako. Loza likatokea tatizo leo na kesho kanihitaji mimi hapa. Lakini sikuja hapa kwa ajili hiyo. Nimekuja hapa kumfata mwanadada mmoja ambaye anauza hapa dukani. Kiukweli mimi na yeye tumeongea mengi sana na kuna zawadi ambazo nimemletea.
Mwanadada anayeuza hapa dukani kwangu yupi huyo? Kwa sababu wote ni wadogo zangu, na aliyenyoa ama aliye na nywele ndefu ndo ninachotaka kujua. Na nilishakwambia kaa mbali na wadogo zangu. Ni kitu gani tena kingine nitakwambia? Nyinyi ndio wale wazee wa mjini ambao mmezoea kuharibu watoto wa watu. Umekuja hapa kwa ajili ya swala la uharibifu. Sitokuruhusu Arthur. Hapo na mimi na wewe tutaonana wabaya.
Tafadhali, mwenye nywele ndefu, yule kisirani mwenye nywele fupi hapana. Mimi na yeye hatuwezi kupatana. Nilikutana naye kwenye sehemu ya kununua chipsi. Tuliongea mambo mengi na aliomba msaada wangu katika suala la kutafuta kazi ya maana hapa mjini. Unajua, najua huwezi kumlipa mshahara mzuri. Mimi niko tayari kuweza kumtafutia kazi nzuri itakayompa mshahara mzuri. Tafadhali, naomba nitie niweze kuongea naye. Mimi na yeye tunajuana sana. Wani hutaki shemeji?
Yaani wewe ukamtafutia kazi, unajua alikujaje hapa mjini? Hivi we baba, ni kitu gani ambacho unachokitafuta kutoka kwangu? Tafadhali, nitakuomba uweze kuondoka kabla hujatafuta matatizo zaidi na mimi. Unaniona mimi? Unaniona kama ni mtu mpuuzi? Nilikuona tu tokea mara ya kwanza ulipokuwa unakuja hapa kuja kunifundisha. Mzinzi mkubwa wewe. Usilete zinaa zako katika duka langu. Nakwambia, na iwe mwisho wako kuweza kukanyaga duka hili.
Hivi huyu ndugu yako ameenda wapi? Huyo mwanaume ameenda kutolewa mbinguni ndipo aweze kuletwa hapa? Kwanza iko kibaragosa kinatokea wapi? Manake kitakuwa ni kikaragosi. Mtu ambaye anakuja hata gari yenyewe hana, basikeli, pikipiki, hakuna chochote. Mtu anaenda kupokelewa kwenye kituo cha daladala ndipo aweze kuletwa nyumbani. Kweli mwanangu, tumekaa hapa tunamsubiria mtu huyo, na mimi kabisa nikanyonga na tai eti baba mkwe anasubiri.
Mjomba, hebu kuwa mvumilivu. Yawezekana labda amechelewa. Na usianze kumwangalia mtu eti kwa namna ambavyo usafiri aliyokuja nao. Mjomba, wewe mwenyewe gari huna, baskeli huna, wala pikipiki huna. Usije ukamvunja mwanao kasheshe moyo sasa hivi. Labda mwanaume aliyempata sasa hivi anaweza kuwa ni chaguo sahihi kwake. Sasa mjomba, wewe ukianza kurusha tena maneno huku na kule, unaweza kumkatisha tamaa. Na huyo mwanaume wa maana hapa anatoka wapi?
Kwa Kwa kuwa Meda mimi sina kitu chochote, ndo niweze kuchukua mtu kama yule mwizi wa kuku aliyeleta hapa nyumbani, ndo nianze kuchukua. Hiyo si matatizo mengine, watakuja kunibia mpaka vijiko huku. Meda, mi naona hapa kuna kamchezo kamechezeka. Sioni kama kuna mtu eti anakuja hapa kuja kuolewa. Na sisi kwa upumbavu wetu tumekaa hapa tukajipanga. Basi angeniletea kama yule mzee ambao ulikuwa naye. Haja hata na gari aweze kupaki hapa, aweze kutoa laana katika hii familia. Hakuna mtu ambaye amekuja na gari.
Sasa hapo ni kama unanitusi mjomba. Hebu tuachane na mambo ya kwangu mimi na Kisesa. Hayo mambo yalishapita mjomba. Na kama ni matukio hayo tayari tulishayatupa na kuyafuta. Sasa hivi tuangalie kwa Kasheshe. Tuko hapa kwa ajili ya Kasheshe. Hatuna haja ya kuweza kuzozana. Tumsubirie amlete mtu wake tuweze kumuona mjomba. Na tafadhali uweke tabasamu kama baba mkwe. Sasa si unaona tena ndo wao. Umesikia mjomba? Tusubiri mkwe kafika.
Wanagonga kengele ya nini? Wafungue mlango waje hapa watukute.